Na mtazamaji, na tuendelee na habari nyingine, tuelekee mkoani Mwanza ambako shehena ya matunda ya zaidi ya wafanyabiashara 100 wa soko la Kirumba mkoani Mwanza imeharibiwa kwa kukatwa katwa na watu wanaoshukiwa kuwa ni watendaji wa halmashauri ya manispaa ya Ilemela.
Wakizungumza na mwandishi wetu aliyeko Mwanza, baadhi ya wafanyabiashara wamesema kuwa uharibifu huo unadaiwa kutekelezwa na askari mgambo wa manispaa ya Ilemela usiku wa kuamkia leo na kuwasababishia wafanyabiashara wa matunda katika soko hilo hasara ya mamilioni ya fedha. Mwandishi wetu wa Mikus Butunga ana taarifa kutoka Mwanza.
Kwa hiyo mkopo nitaurejeshaje mimi? Nitaurejeshaje mkopo mimi?
Mapambazuko ya siku na mkasa wa aina yake. Mkasa wenyewe ni wafanyabiashara wa matunda katika soko la Kirumba jijini Mwanza kuamka na kukuta bidhaa zao zimeharibiwa kwa kukatwakatwa na mapanga. Matunda hayo yamekatwakatwa na mgambo wa manispaa ya Ilemela usiku wa kuamkia Ijumaa, ikiwa ni kuwashinikiza wafanyabiashara hao zaidi ya 100 kuhama kwenye soko hilo.
Yaani kila tunda walikuwa wanaligusa.
Kulipa mkopo tunategemea katika biashara unayoiona. Tutafanyaje na tutakwenda wapi? Na Mheshimiwa Rais alituambia kwamba tufanye kazi kwa uhuru tukiwa kama vile machinga mpaka pale atakapotupangia sehemu ambazo zinatakiwa.
Tukio la kuharibiwa kwa matunda ya wafanyabiashara wa soko la Kirumba limevuta hisia za baadhi ya wakazi wa jiji la Mwanza.
Shida ni uongozi, kwa sababu kama hata wamewaambia mwananchi amekataa, bado kuna sheria nyingine ya kumchukulia hatua, sio kuja kukatakata.
Kwani serikali inashindwa nini kuja kuweka tu msimamo, chukueni mali yenu? Kwani si dakika 10 tu hapa, mbona sasa kuna usalama tu mko hapa? Hisi ni unyama kabisa huu.
Mkuu wa wilaya ya Ilemela Dr. Leonard Masale ametembelea soko hilo na kukataa kuzungumza na waandishi wa habari, huku juhudi za kumpata mkurugenzi wa manispaa ya Ilemela John Wanga zikigonga mwamba. Lakini Chama cha Mapinduzi CCM kupitia kwa katibu wa wilaya ya Ilemela Acheni Maulidi kimelaani kitendo hicho.
Tunapata kwa masikitiko makubwa sana kitendo kilichotokea, na tunaomba sana kwa wale wote ambao walifanya tendo hili wachukuliwe hatua ili mradi haki yao ya wafanyabiashara matunda itendeke.
Wafanyabiashara hawa matunda wamekumbwa na mkasa huo ikiwa ni siku chache tangu Rais Dr. John Magufuli azungumze na wakazi wa jiji la Mwanza kwenye mkutano wa hadhara na kusitisha agizo la kuwaondoa wafanyabiashara kutoka kwenye maeneo yasiyo rasmi.
Mimi wamachinga hawa ndio walionichagua mimi. Hakuna kuondoka katikati ya mji.
Biashara katika soko la Kirumba zimesimama kwa kutwa nzima huku ulinzi ukiwa umeimarishwa na jeshi la polisi. Amikusi Butunga, TBC, Mwanza.